Ndugu watazamaji wa Uhasibu TV, naitwa Comrade Sambala Saidi, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Chemba katika mkoa wa Dodoma. Leo tulikuwepo hapa Arusha ambapo chama cha Wahasibu Tanzania TAA waliandaa mafunzo maalum kwa ajili ya mambo ya fedha, utawala na uwajibikaji. Mafunzo haya hasa yaliwalenga viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa pamoja na wataalamu kwa maana ya mamea, wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi watendaji, makatibu tawala wa wilaya, wahasibu, weka hazina na maafisa manunuzi, ambao kwa ujumla yanatujengea uwezo kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi wa kila siku wa majukumu yetu kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Mafunzo haya kwa kifupi ni mazuri na yanatujengea uwezo sisi wahudhuriaji, lakini vile vile pia yanaongeza ufanisi katika utendaji kazi wa kila siku wa majukumu yetu kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kikubwa ambacho tu cha kuzingatia ni kwa wahudhuriaji wote wa mafunzo haya kwenda kufanyia kazi yale mambo muhimu ambayo yamefundishwa kwa muda wa siku 3. Lakini pia jambo la pili ni chama cha wahasibu kinapaswa sasa kikae na mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI, makatibu tawala, kuona namna gani uratibu wa mafunzo haya kunavyoweza kuwa na maazimio ambayo yanaweza kwenda kuleta athari chanya, yani matokeo chanya kwenye mamlaka za serikali za mitaa, kwenye halmashauri zetu, kwenye majiji yetu pamoja na manispaa mbalimbali, ili baadhi ya vitu vinavyofundishwa viweze kuleta matokeo ya tofauti na kabla ya mafunzo haya. Lakini la mwisho kabisa, pia ni vizuri chama cha Wahasibu Tanzania kikazingatia umuhimu wa eneo hili ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akipeleka fedha nyingi sana kwenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi katika maeneo yote. Kuna hela zinaenda kwenye eneo la elimu, eneo la afya, eneo la maji na maeneo mengine yote ambayo wananchi wanahudumiwa moja kwa moja. Sasa ili mafunzo haya yalete maana na wananchi waweze kuona matunda sahihi ya fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais analeta, basi ni vizuri uratibu wa mafunzo haya ukawa ni uratibu jumuishi ukiwahusisha Mheshimiwa Waziri, makatibu wa mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini vile vile na zile wizara mtambuka ambazo kwa pamoja zinaigusa mamlaka za serikali za mitaa moja kwa moja, ili kile tunachokiazimia kiweze kwenda kufanyiwa kazi na kuleta matokeo ambayo yanaweza yakafanya wananchi wakajivunia uwepo wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais kwa kipindi hiki ameweza kupeleka fedha nyingi za miradi ya moja kwa moja kuwagusa wananchi, hasa hasa katika maeneo ya vijijini ambapo mamlaka za serikali za mitaa zinafanya kazi moja kwa moja na wananchi.